Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Afya Yako. Iwapo wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, ninakuomba ufanye tendo la kiungwana, ubonyeze batani iliyoandikwa subscribe uweze kujiunga nasi kwenye chaneli yetu. Kwenye video hii ninaelezea maajabu ya mmea ambao wengi wetu tunautambua kama mkunde kunde, wengine wanauita mkunde pori. Sasa mmea huu wa mkunde kunde ni kati ya mimea michache ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliweka uwezo wa kuweza kutibu maradhi mbalimbali kwenye mmea huo. Inapotokea nyumbani kwako au kama ni umepanga mahala ukaona kuna mmea wa mkunde kunde, ujue kabisa kwamba unaweza kutumia mmea huo kuweza kutibu maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kuwa yanakusumbua, lakini pia yanaweza kuwa yanakumalizia pesa nyingi ambazo unaweza ukaziokoa kwa kutumia mmea huu. Sasa hapa nitaelezea faida au maradhi gani ambayo unaweza ukayatibu kwa kutumia mmea huu wa mkunde kunde. Lakini pia kama hautaelewa namna ya kuweza kutumia kutibu tatizo husika, nimeweka namba zangu hapo chini, unaweza kuwasiliana na mimi, nitakusaidia namna ya kuweza kutumia huu mkunde kunde kuweza kutibu tatizo husika ambalo nitalitaja hapa chini. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakitibu kwa kutumia mkunde kunde ni matatizo ya uzazi, hususan kwa wanawake. Iwapo mwanamke unahangaika matatizo ya hormonal imbalance, matatizo ya kutokushindwa kubeba ujauzito au ukibeba ujauzito mimba zinatoka, basi unaweza ukatumia majani ya mmea huu wa mkunde kunde kuweza kutibu tatizo hilo na ukaweza kuwa sawa kabisa, ukaweza kuweka vizuri mfumo wako wa kizazi. Kitu cha pili ambacho kinaweza kutibiwa na mmea huu wa mkunde kunde ni tatizo la ngiri, hususan kwa wanaume. Kama mwanaume unasumbuliwa na shida ya ngiri, unaweza kutumia mmea huu wa mkunde kunde kuweza kutibu tatizo hilo. Kitu cha tatu ambacho kinatibiwa na mmea huu wa mkunde kunde ni tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Hii ni kwa wanawake. Iwapo wewe umeenda hospitalini, umefanya kipimo cha ultrasound, ukaambiwa una shida kwenye mirija yako, mirija yako imeziba, basi unaweza kuzibua mirija ya uzazi kwa kutumia mizizi ambayo inakuwa ni mizizi ya huu mmea wa mkunde kunde. Ukichemsha hii mizizi ukaanza kunywa yale maji ya ile mizizi kwa kipindi fulani, basi inaweza kukusaidia kabisa kuweza kumaliza tatizo hili mirija kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakitibu kwa kutumia hii mikunde kunde ni tatizo la kupevusha mayai. Iwapo we mwanamke unaenda hospitalini unaambiwa mayai yako hayapevuki, mayai yako hayakomai, una uwezo wa kutumia mkunde kunde kuweza kusaidia mayai yako kuweza kupevuka kwa wakati na ukaweza kuconceive na kuweza kuendelea vizuri na maisha yako. Sasa hayo ni baadhi tu ambayo nimeelezea kama matatizo ambayo unaweza ukayatibu kwa kutumia mmea huu wa mkunde kunde. Lakini yako maradhi mengi kwenye mwili wa binadamu ambayo unaweza kuyatibu kwa kutumia mmea huu wa mkunde kunde. Hivyo kwa video hii basi, baada ya kuona video hii, kuanzia leo ni matumaini yangu kwamba mmea huu wa mkunde kunde utauona kama mmea rafiki kwako. Kama ukiuona mahala, basi ujue kabisa kwamba ni mmea ambao unaweza kukusaidia kuweza kutibu matatizo mengi kwenye mwili wako. Asante kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho.